Ninatarajia kuona katika mkoa huu tukiendelea wote kufanya kazi katika hali ya uwajibikaji wa hali ya juu. Nasema uwajibikaji wa hali ya juu nikiwa na maana kwamba uwajibikaji kwa nafasi ya afisa, wakuu wote wa himaya, askari, wakaguzi, ni lazima kila mmoja wetu awajibike inavyotakiwa ili kuweza kufikia malengo yetu ya kuweka mkoa wa Mwanza katika hali ya usalama, utulivu na amani. Ninaamini pia kwamba kupitia uwajibikaji huo ambao umekuwa nao wakati wa Afande Ng'anzi akiwa kamanda wa polisi wa mkoa na wakati mwingine wote, uwajibikaji ndio umeweza kusaidia mpaka sasa tunapokabidhiana hapa, tunapeana taarifa za kufurahisha kwamba hali ya mkoa wa Mwanza ni shwari. Ni kwa sababu kila mkuu wa himaya, kila mtendaji aliwajibika ipasavyo katika eneo lake la kazi. Lakini wakati nawaomba kwamba tuwajibike zaidi ili mkoa wetu uendelee kuwa salama, nichukue nafasi hii pia kuwakumbusha tunapowajibika katika kazi hizi za kulinda usalama wa watu na mali zao, ni lazima tuendelee kuangalia zile core values za jeshi la polisi ambazo hapa nimemwona RSM anazitaja vizuri zote, ingawa anataja kwa haraka haraka. Misingi yetu, natamani misingi yetu ya uwajibikaji iendelee kujikita kwenye maeneo yafuatayo. Ijikite kwenye swala la haki. Katika kauli mbiu yetu tumetaja haki, si ndio? Imetajwa kwanza, si ndio? Lazima katika uwajibikaji wetu, utendaji wetu wa kazi, lazima tuhakikishe kwamba viongozi, askari, tunatoa haki kwa wale tunao wahudumia ambao ni wananchi. Tunaposimamia sheria lazima tuweke kipaumbele haki. Lakini si hivyo tu kwa wale ambao tunawahudumia, lakini hata sisi wenyewe. Wewe ukiwa mkuu wa himaya, hakikisha kwamba watendaji wako wote wanapata haki, walio chini yako, askari wapate haki zao. Tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunaishi hili neno haki kama nguzo muhimu, kama msingi. Tumesema ndio msingi wa nini? Wa mafanikio yetu.